Nyie mikakati yenu, mipango ikoje kuhakikisha kwamba tunarejea ama timu inarejea ligi kuu Tanzania bara msimu unaokuja, wakati huo timu nne zinashuka?
Kwanza nishukuru sana Dream Online TV, moja ya TV bora kabisa, niwapongeze kwa hilo, na nimeona jitihada zenu kubwa katika kuimarisha na kukuza soka katika jiji la Arusha.
Naam.
Na pia nichukue nafasi hii pia kuwapongeza kwa kufikisha viewers 100,000. Si mchezo, ni kazi kubwa. Lakini kama nilivyosema, mimi naitwa Bahati Msilu, afisa habari wa klabu ya soka ya Arusha Football Club, yani AFC, watoto wa janja wa A Town. Niseme wazi kwamba tangu awali, tangu mwaka wa jana niliwahabarisha kwamba AFC ya Arusha Football Club sasa tunataka turudishe zama zetu, turudi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa nini turudi? Tulikuwepo huko, ndio timu pekee ambayo ilikuwepo katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kwenye group pili. Ukitazama tupo sisi na timu ya soka ya Pamba, labda na Rhino Rangers ambao ndio ambao wameshaionjaonja ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini AFC ilionja kwa mafanikio makubwa zaidi. Kama mnakumbuka, tulishashikaga nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa niseme tu kwamba ni kweli tumejipanga wazi, tuna dhamira ya dhati kuirudisha timu katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara katika mwaka wa 19-20. Nilisema 2020 tunarudi ligi kuu na 2020 ndio kaka. Ukiona zimeanza kulia ujue basi ndio mwanzo wa ngoma huo. Kwa hiyo sisi tumeanza, ngoma imeanza na tunataka sasa kuirudisha timu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wiki iliyopita tulicheza dhidi ya Pamba. Niliwaambia wakazi wa Arusha tunakwenda kukamua magunia ya pamba, na kweli Mungu alitusaidia. Juzi tumekamua magunia mawili. Tulitamani tungekamua hata magunia matatu manne ya pamba, lakini tukakamua magunia mawili ambayo yametusaidia sana kupata goli 2-0. Sasa tumerudi katika msimamo, mnaona tupo nafasi ya pili kwa sababu tumefungana pointi na wale wenzetu. Unaweza ukaona kama ni ya tatu, lakini ya pili pale tumezidiwa tu magoli. Na ni kwamba baada ya mchezo ule tunajipanga sasa kama klabu kuelekea katika jiji la Dar es Salaam, moja ya jiji lenye pirika pirika nyingi kweli kweli. Tunakwenda kucheza na wanajeshi, Transit Camp, tunakwenda kucheza na Green Warriors. Tunajua ni timu ngumu, lakini kwa aina ya kikosi, kwa aina ya timu, kwa aina ya benchi la ufundi likiongozwa chini ya mwalimu Ulimboka Mwakingwe, mtaalamu huyo wa mpira, kaka, imeisha. Tunakwenda kuchukua alama 6 na wakiponyoka sana tutarudi na alama 4 inshallah, tunaamini katika hilo.
Na baada sasa ya kuzipata hizo alama, mkakati ukoje kwenye hiyo ama huo mfululizo? Ni timu ngapi ambazo zinatakiwa kwenda ligi kuu kutoka kwenu?
Timu sisi tupo kwenye group B. Hii timu inatakiwa kupanda direct ni timu moja, lakini hii ya pili na ya tatu wanakwenda kucheza playoff. Kama mnavyojua mwakani ligi kuu soka Tanzania bara atakuwa na timu 16 tu. Sasa manake tunakwenda timu zile tatu zinakwenda kupambana kutafuta ligi kuu. Mbili zinakwenda, moja inakwenda direct, mbili zinakwenda playoff. Sasa sisi tumejipanga, tunataka twende direct, yani tuwe mabingwa, na nimesema mimi ni msemaji au afisa habari wa mabingwa wa Group B, kwa sababu nina uhakika mipango tunayo, mikakati tunayo na timu nzuri tunayo. Nikuhakikishie Dream Online TV kupitia kituo hiki bora kabisa cha Dream Arusha na Tanzania kwa ujumla, Arusha Football Club ndio timu pekee bora katika kundi B. Narudia tena kwa msisitizo, ndiyo klabu pekee iliyokuwa bora katika eneo la technical bench, yani benchi la ufundi, tukiwa na kocha mtaalamu wa mpira ameucheza kwa mafanikio Ulimboka Mwakingwe Uli. Huyu ni mchawi mweusi na naamini TFF atamuona, ataendelea kuifundisha AFC huku akiendelea kutoa timu za taifa za Tanzania. Ni muda wake na ni muda sahihi, na niwaombe TFF wamuone hilo, kwa sababu huyu mwalimu anatupeleka sasa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunakwenda Dar es Salaam tukishampiga Transcamp na Green Warriors kaka, maanake mwisho wa siku sisi tunarudi kucheza hapa Arusha. Tuna mechi tatu kaka. Mechi ya kwanza tutacheza dhidi ya Gipco, tukitoka tunacheza dhidi ya Geita. Rhino Rangers wanakuja hapa kutoka Tabora, tunacheza nao kwenye uwanja wetu wa Shamba Bedi. Hizo ukizifanyia tathmini michezo unakuta ni alama 12. Tunao michezo hapa ambayo ni muhimu sana. Kama tutashinda hiyo, tuna uhakika kabisa ligi kuu ya soka Tanzania bara njia ni nyeupe. Na wenzetu sasa ratiba yao imewakalia pabaya. Gwambina anayeongoza ligi ana vita na Geita ambaye yuko nafasi ya pili. Sisi tutaombea lolote tu kule, watoke sare wafanyeje, sisi tunapita katikati yao.
Sawa, ukiangalia kuna vita ya Pamba kule kanda ya Ziwa, Pamba, Geita, Rhino Rangers, unaangalia Gwambina, kwa wana vita yao kule ya kikanda. Sisi tunaendelea kupigana, tunakwenda kucheza tukitoka hapa, tukimaliza mchezo wetu mitatu hapa Arusha, tunakwenda kucheza Morogoro, tunakwenda kucheza Kigoma, tunakwenda pale Tabora, Kigoma na Tabora. Tukirudi tunarudi tunamalizia pale Tanga, tunakuwa tayari tumeshapanda. Mwaka wa jana tumetoka katika ligi daraja la kwanza, mwaka wa juzi msimu wa 18-19 tulipanda kutoka ligi daraja la pili kwenda ligi daraja la kwanza, tulipandia Tanga, na safari hii tunapandia Tanga kuingia ligi kuu, tunakuja kibinyato kaka, aminini hivyo. Dream Online, waambieni, wahabarisheni wa Tanzania, AFC ya zamani imerudi yena yena. Tayari gari linawasha indicator kaka, hutaki kukaa barabarani, kimoto kinawaka.
Ni sawa. Ni sawa Bahati, lakini kikubwa ambacho nataka ukizungumze sasa, hem, tuma salamu ama ujumbe wako, kauli yako ni ipi kwa vilabu vya Young Africans na Simba?
Labda niwaambie Simba wanatufahamu vizuri, tumesha wakong'ota in and out. Achana na ile ya juzi ambayo tulicheza kama timu ya ligi daraja la kwanza, tulikuwa tunaungaunga, wanatujua. Tumeshampiga Dar es Salaam Young African pale Dar es Salaam, tumeshampiga Simba pale Uhuru, tumeshawapiga hapa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Sasa safari hii kaka, afisa habari, ninatamka wazi wazi, ninasema Simba, Yanga, Azam na wengineo wakae mkao wa kula, yani wajue kabisa kuna mtu anaitwa AFC, watoto wa janja A Town. Hii ndio timu ya wananchi, achana na hao wanaosema ni wananchi. Hii ndio timu halisi ya wananchi wa jiji la Arusha na wa Tanzania. Arusha imetamalaki kila kona. Tutakuja ligi kuu as soon as possible. Mtoto ameshaanza kukimbia huyu, miguu imeshakomaa kaka. Tunarudi katika ligi kuu. Simba Yanga zijikae tayari. Hizi timu za wazee wazee hizi tunataka tuwaletee vijana nyama kidogo, ndizi kidogo, pilipili wanajihudumia kwenye buffet. Na nimesema mimi ni afisa habari wa klabu ya ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa 2021 inshallah, na tunakuja kupigania kombe. Tunataka twende kimataifa. Sasa hivi AFC inakwenda kimataifa, level nyingine. Sasa kwa hiyo niwaambie tu kwamba wakae mkao kula, tunaona wanahangaika hangaika, tunasikia wengine mpaka wanatoatoa vinini vihongo. Sisi tunakuja wazima wazima, tutakuja hapa tutacheza na hizo timu zote. Yanga kae tayari, tutamkata vizuri in and out, ndani kwetu na nje. Simba tutamkata Dar es Salaam, tutamkata hapa Arusha. Hapa ni Guantanamo kaka, hapa Arusha Stadium, Sheikh Amri Abeid Kaluta ni jana mdogo kaka. Ukija hapa unaacha alama tatu, unaendelea na mpira. Tumeshafanya hivyo kwa vilabu 6, tumeshakata vichwa vilabu 7 hapa vimekuja, tumekata vichwa. Sasa tunaenda kaka ligi kuu, unategemea nini kaka? Waambie na ninawahabarisha hawa kina Manara wenye midomo midomo hawajakutana na watu wanaojua kusema na kuzungumza kufuatia mpira. Hao wakina Bumbuli hawajajua, hawajakutana na watu sahihi. Waambie afisa habari Bahati Msiru, afisa habari kijana mwenye moto wake, mwenye kujua mpira, ninakuja hapo, tutakaa meza moja na nitawafunga nje na ndani. Tunayo klabu nzuri, tunapendwa, ni klabu pekee inayopendwa katika jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla. Tunarudi wajanja A Town, tunasema nyama kidogo, ndizi kidogo, pilipili watajihudumia.
Sasa Bahati, labda tumalize na kwa hali ya kikosi kuelekea mapambano hayo mawili, nikizungumzia ya Dar es Salaam dhidi ya Green Warriors na hiyo nyingine ambayo umesema, hali ya kikosi ikoje, wachezaji majeruhi na wengine kama hayo?
Mwalimu amenithibitishia, mwalimu Ulimboka Mwakangwe. Na hii waambie TFF, ninawaletea kocha mtaalamu wa mpira Ulimboka. Ameniambia ataka kuja kuishangaza Dar es Salaam. Amekuwa muda mrefu ametumika hapo kwenye viwanja tofauti tofauti Dar es Salaam. Sasa anarudi tena as the coach wa klabu bingwa wa Group B. Amenihakikishia hakuna majeruhi hata mmoja, wote waliokuwa wanaumwa wamerecover. Kaka, nina mziki wakina Juma Mawazo, ni waombe tunapokuja Dar es Salaam, kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije aje katika uwanja wa Uhuru ashuhudie vijana namna aite, yani achague timu ya taifa ambayo itamsaidia kwenye michuano ya CHAN, itamsaidia kwenye michuano ya AFCON, sawa sawa, aje kuangalia wachezaji wazuri Kwenye mechi yetu na Transcam na Green Warriors tunao kina Juma Mawazo, sawa sawa, striker force hii ni nzito, ni silaha ya vita. Wakina Ramadhan Chobwedo, hebu aje kuona kwenye eneo la midfield, aje kuangalia kina Abu Shomari, aje kuangalia kina Gaspar Mwaipasi kaka, hebu aje kuangalia wakina Gaspar namna ambavyo wanafanya penetration, aje aone. Mnahangaika, taifa lina wachezaji wa kimataifa, wachezaji wa kutumikia timu ya taifa wapo kaka, waje FC na waomba TFF wote, Wallace Karia rais aje na kocha Ndayiragije amlete na makocha kina Bakari Nyendo Shim, njoeni mshuhudie vijana wa FC. Mipango yetu iko sawa. Jambo la kwanza, tutaondoka hapa ikimpendeza Mungu Jumatano, tutaingia Dar es Salaam ikimpendeza Mungu, tutaingia Jumatano, tutajiandaa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tunacheza dhidi ya Transit Camp, na baada ya hapo tarehe 15 tunacheza dhidi ya Green Warriors. Mipango yetu ni sahihi, tumejipanga, wachezaji wako na moto, wako na moto kaka, ni kama mbogo aliyejeruhiwa, kila akipita kokote anaacha alama. Kwa hiyo niseme tu, sisi ni kama tembo, tuliacha njia, tuliondoka muda mrefu kwenye ligi, sasa tumerudi, tunarudia njia ile ile. Sasa ni tabia ya tembo. Kwa hiyo na sisi tunachofanya ni hicho. Niwaambie tu kwamba wakazi wa Dar es Salaam watupokee. Wapo watu wengi wakina Dogo Janja, hawa ni wasanii wetu, wakina Nako Kinako Weusi wote wako kule, wakina Wolper nani, unajua hawa ni wakazi wa Arusha. Na waita, njoeni msaidie timu yenu inarudi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wakina Dogo Janja, wakina nani Weusi, wakina Philip, njoeni muone utamu, njoeni muone namna ambavyo soka linatandazwa. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Dream Online TV tumejipanga sawa sawa, tunakwenda Dar es Salaam kuchukua alama 6 muhimu. Tutakuwa kule tunaenda kuhakikisha tunaibuka na alama 28, hata tuna 22. Tunaenda kuchukua alama 6, tunakuwa na 28. Tunawaacha Kugwambi na Geita wakiwa wanapambana na wenyewe. Sisi tunapanda kibinyato, tunarudi nyumbani kuongezea zile alama 12 nilizokuambia. Tutakuwa na alama 40, tunapanda ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Bana, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako Bahati Msilu.
Jumatatu
Nitakutafuta pengine panapo majaliwa na uhai baada ya mchezo.
Nashukuru sana kaka, na niwatakie kazi njema. Tunakwenda Dar es Salaam.
Bana, huyo ni Bahati Msilu wakati akieleza mikakati mbalimbali, lakini pia namna ambavyo wanaelekea kwenye michezo yao kwenye daraja la kwanza, mikakati ikiwa ni kuelekea kunako ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2021. Kama ulivyomsikia moja kwa moja, anaitwa Bahati Celestine Msilu, ofisa habari na afisa mawasiliano ndani ya klabu ya AFC Arusha, watoto wa A-Town wenyewe ndivyo wanavyopenda kujiita. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye niliyekuwa nakuunganisha naye moja kwa moja kutoka hapa Dream Online TV. Nikutakie wakati ule mwema wa ufuatiliaji wa taarifa zetu mbalimbali zingine. Hakikisha una subscribe na baada hapo unaacha maoni yako, nami nitayasoma kadiri utakavyokuwa umeyaandika.